Habari za Yesu toka siku ya Jumatano tumehubiri, tumeenda Alhamisi, tumekuja Ijumaa, tumekuja Jumamosi jana, leo tunamaliza. Sikia nikwambie, kwa wale wakina mama hata wakina baba, mnafahamu ya kwamba ukipika wali ukoko wa mwisho unakuwa ni mtamu. Nakwambia leo yasiwe kutana ya muujiza wako. Sikia nikwambie, hakuna kitu kizuri ukitaka ufaidi vitu. Hebu sikia nikwambie, chukua leo ukifika nyumbani, kapike wali wako, kautoa ule wali wote, chukua ule ukoko wa chini, ukila utatamani kila siku unaunguliza wali mzima, kwa sababu ukoko una kila kitu. Sikia nikwambie, leo Yesu anaenda kukutendea muujiza wako ambao ulikuwa unautaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba wimbo wa taifa. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yuko mahali hapa. Mungu ameshaibariki Bugalika. Mungu ameshainua kuanzia maisha ya kiroho mpaka kimwili, na ndio maana leo tumekuja mahali hapa kwa sababu Yesu alishaibariki nchi hii, kwa sababu Mungu aliachia baraka zake mahali hapa. Sikia nikwambie kwamba unajua kuna watu wanaimba huu wimbo huu hawajui maana yake. Hawajui, lakini nataka nikwambie ndani ya wimbo huo kuna ujumbe mzito ambao Bwana alilikusudia taifa la Tanzania. Na ndio maana wewe Tanzania, na ndio maana wewe ulizaliwa mkoa wa Mwanza, na ndio maana wewe upo unaishi Bugalika mpaka leo, kwa sababu Mungu alikutambua kabla kuumbwa misingi ya dunia ya kwamba jioni majira kama haya utakuwepo mahali hapa katika viwanja hivi, majira kama haya utakuwepo mahali hapa kupokea muujiza wako, majira kama haya Bwana anaenda kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza maneno ya Mungu, tusome maneno ya Mungu ili utambue ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia jioni ya leo, na ujue ya kwamba umefika si kwa bahati mbaya, ila ni kwa makusudi kamili. Ulikuwa una uwezo wa kwenda kufanya kazi ambazo zinakuhusu, ulikuwa una uwezo nyumbani, lakini kwa sababu ya thamani ya damu ya msalaba wa Yesu iliyomwagika msalabani, Yesu kwa huruma akakuita. Yesu kwa huruma akasema, hapana mwanangu, utaenda leo, uende pale mkutanoni, maana nimewatuma watu wangu toka Jumatano wapige kelele juu ya mji huu, waseme habari zangu, watangaze uzuri wangu. Ewe nenda ukasikie wanasema nini juu ya maisha yako. Yesu leo amekusudia kitu juu ya maisha yako. Tutaenda kujifunza, tutasoma kitabu cha Kutoka 6, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13.
Toka 6 kuanzia mstari wa
Kutoka.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Kisha Mungu
Kisha Mungu akasema
akasema na Musa akamwambia,
na Musa akamwambia.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia,
Ndipo Mungu, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
mimi ni Yehova, nami nilimtoa Ibrahimu na Isaka na Yakobo
nami nilimtoa Ibrahimu na Isaka na Yakobo
kama Mungu Mwenyezi,
kama Mungu Mwenyezi,
bali kwa jina langu Jehova
bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao.
sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu
Tena nimelithibitisha agano langu
la kuwapa nchi ya Kanaani,
ya kuwapa nchi ya Kanaani,
nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
Zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli.
wana Israeli ambao Wamisri.
Rudia tena, rudia mstari wa 5.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Bugarika ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Basi waambie wana wa Israeli, mimi Yehova nitawatoa ninyi
Basi waambie wana wa Israeli, mimi Yehova nitawatoa ninyi
mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri,
mtoke chini ya mizigo ya Misri,
nami nitawaokoa na utumwa wao,
nami nitawaokoa na utumwa wao,
nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa
nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
na kwa hukumu kubwa.
Ishia hapo, tutaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu, Mungu alikuwa anasema na Musa juu ya wana wa Israeli ambao walikuwa katika nchi ya utumwa Misri. Wana wa Israeli baada ya kumkosea Mungu, kutengana na uso wa Mungu, wakaenda kinyume na Mungu, wakapelekwa utumwani. Walipopelekwa utumwani, Farao ambaye alikuwa ni mfalme wa Misri akawatesa, akawasurubisha kwa kazi ngumu na mizigo mingi, akiwasurubisha kwa sababu walikuwa katika nchi ya ugeni. Sikia nikwambie kitu. Umesikia maneno tumeyasoma vizuri sana. Ninachokipenda hichi kitabu kinaitwa kitabu cha Kutoka. Maana yake utoke. Ninapoongea na wewe kwamba utoke, piga hatua yako mbele, utoke sasa. Nikwambie, yes. Ninakipenda hichi kitabu kwa sababu bila kitabu hichi leo huenda injili isingetufikia, ila kwa sababu wana wa Israeli, ninampenda Yesu, waliposikia sauti ya Mungu kwa mtumishi akamwambia Musa. Musa alikuwa akilichunga kundi la Yesu, akamwambia ya kwamba Musa, ninakutuma leo, nenda kwa Farao kamwambie ya kwamba awaruhusu wana wangu watoke katika nchi ya Misri, watoke katika mikono yake, watoke katika mateso, watoke katikati ya shida zao. Akasema tena, ninawatuma wanangu waende Bukalika, ukawaambia ya kwamba watoke mahali walipo, watoke kwenye uzinzi, watoke kwenye ukahaba, watoke kwenye uchawi, watoke katika maisha ya shida. Akasema ya kwamba Mungu alipoangalia ya wana Israeli kule Misri, akasema hapana. Akaliangalia agano ambalo Mungu alipatana na Ibrahimu, akasema hapana, nilishaweka agano ya kwamba hawatapotea, ya kwamba hawatateswa. Sikia nikwambie, ndipo ninapojifunza kwamba leo Mungu ametutuma toka Jumatano, tupo mahali hapa, alitutuma, amekuja akaliangalia, akaangalia mateso ya watoto wa Bugarika, akaangalia jinsi ambavyo wanateseka na magonjwa, akaangalia jinsi ambavyo wanateseka, akaangalia jinsi wachawi wanavyoonea, akaangalia jinsi wanavyoteseka na roho za uzinzi, akaangalia wanavyoteseka na roho za ujambazi, akaangalia kila roho, akasema hapana, sitawaacha watu wa Bugarika waangamie. Akaliangalia agano Baba alilomtoa Yesu Kristo, ndipo alipoliangalia lile agano akasema no, nitawatoa vijana kutoka Sauti waende Bugarika wakaseme habari zao. Sikia nikwambie, kilichotuleta sisi hapa ni lile Mungu agano aliloliangalia la msalaba, ambayo alitoa mwanao wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Sikia nikwambie, umeishi maisha ya kutosha ya anasa. Sikia nikwambie, unaweza ukasema mhubiri anahubiri tu hela kichwa wala miguu. Kichwa changu cha somo, nataka nikufundishe nini ya utumwa, jinsi ambavyo shetani anakamata akili za watu na roho za watu. Sikia nikwambie, inawezekana ni mtumwa lakini hujajitambua kama wewe ni mtumwa. Mtu yoyote unayeona unafanya mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe ni mtumwa. Ukiona unafanya kile kitu ambacho wakati mwingine wewe mwenyewe unajishangaa, sio wewe ndugu yangu, nakwambia kwa sababu shetani Akaanza kuachilia mapigo kwa Farao, akapiga mapigo kwa Farao katika nchi ile, akaachilia nzige, akaachilia maji akageuka kuwa damu, akaachilia vyura katika nchi ile. Sikia nikwambie, wakati mwingine Farao wako wewe ni huo moyo wako ambao shetani anaufanya kuwa mgumu. Tunaposema Injili unasema mimi siwezi kuokoka, lakini nataka nikwambie mapigo unayoyapata ndio maana maisha yako unaona hayaendi, ndio maana unaona hufanikiwi, ni kwa sababu unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Sikia nikwambie, jioni ya leo tumekuletea tumaini jipya. Hakuna jina jingine tulilopewa chini ya jua ambalo litupasalo kuokolewa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya utumwa ni mabaya. Kwa nini tumeimba wimbo wa taifa? Tunakumbuka tulipita katika utumwa nchi za Afrika, tulipita katika utumwa, tulikuwa tunatumikishwa na wazungu kila mahali. Tupo katika nchi yetu tunatumikishwa na wazungu, kila kilicho cha kwetu wanakimiliki wao, na ndio maana tukaimba wimbo wa taifa. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba hakika watu wa Bugalika leo wanaenda kufunguliwa. Amina. Sikia nikwambie, hakuna kitu kibaya kama utumwa. Utumwa ni mbaya. Utumwa ni mbaya sana. Hakuna kitu ambacho kibaya katika maisha kama utumwa, na ni mbaya zaidi. Hata wewe unayesikia mfanya biashara ni shahidi, kwa sababu biashara yako haiendi kwa sababu wewe umekamatwa ni mtumwa. Nataka nikwambie, shetani akiukamata moyo wako hauwezi ukafukuta, hauwezi ukakaa katika maisha ya raha. Utakaa maisha ya machozi kila muda, utakaa maisha ya maombolezo, utatamani kufa badala ya kuishi, utatamani uondoke duniani, lakini Mungu hakuchukui mpaka usipogeuka utamuona kwamba Mungu ndiye Mungu aliyesema na Farao. Usipogeuza mapigo yako, usipogeuza moyo wako, ndipo Mungu ambapo ataendelea kuachilia mateso juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakateseka, wakalia, watoto wao wanazaliwa vizazi na vizazi. Kuna wengine wanasema ya kwamba mbona sisi ukoo wetu ndivyo tulivyo. Sio ndivyo mlivyo nyinyi, ni kwa sababu ukoo na familia wote mmekubali kukaa utumwani. Hamjatambua ni wapi ambako kamanda kutoa utumwa iko wapi. Haujajua ya kwamba Yesu anayehubiriwa jioni ya leo ndiwe kamanda wa kuondoa utumwa wote. Sikia nikwambie, inawezekana umeteseka, umeteseka na magonjwa, umeteseka na adha nyingi, kila unalolifanya haliendi, kila unaloligusa haliendi. Watoto wanasumbua, watoto wana magonjwa, mume analia magonjwa, mke analia magonjwa, ndani umekuwa ni msiba mkubwa, wote mnatamani kufa lakini hamufi. Sikia nikwambie, yupo Yesu analeta tumaini jipya. Ndugu yangu, sikia nikwambie kitu. Unajua kuna watu hawajatambua siri. Yaani sisi tumeileta siri. Yaani kama unasikia habari kwamba watu, kuna mtu yule nimemwambia rafiki yangu kwamba usiseme ile siri. Shetani anakwambia kwamba usiokoke, anakwambia ile siri usiokoke. Lakini nataka nikwambie kwamba ukitoa hiyo siri, mambo yako yote yanakuwa shwari. Na ndio maana tukisoma habari za Yesu, anakwambia kila alipokuwa akipita mambo yalikuwa shwari. Sema shwari. Sema shwari. Alipopita kwa wagonjwa mambo yalikuwa shwari. Alipopita walio na misiba mambo yalikuwa shwari. Alipopita walio na mateso mambo yalikuwa shwari. Sema shwari. Sema shwari. Yesu anaenda kuweka shwari. Hebu kubali jioni ya leo Yesu arekebishe mambo yako yaweke shwari. Yesu, nikasoma habari moja. Msomaji wangu, naomba unisomee Luka. Somee Luka. Somee Luka 8. Luka 8 Luka 8:43, mstari wa 43. Tutasoma mpaka
Tunakoti tu. Luka 8.
kuanzia 43 mpaka 46.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ametoka damu muda wa miaka 12,
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga,
aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga,
asipate kuponywa na mtu yeyote,
asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake.
alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake.
Alikwenda nyuma yake. Unajua alikwenda kwa nani?
Yesu.
Alikwenda nyuma yake. Nyuma kwa nani? Endelea kusoma hapo.
Akaugusa upindo wa vazi lake,
Alipogusa upinde wa vazi lake,
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
na mara hiyo kutoka kwa damu kwake kulikoma.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninataka nikwambie kitu. Kuna watu wanaishi katika ulimwengu huu hawajamjua mbabe wa baba ni nani, hawajamjua kamanda wa kamanda ni nani, hawajamjua hata Yesu tunayemhubiri jioni ya leo ni nani. Sikia nikwambie, Yesu tunayemhubiri siku ya leo ni huyu ambaye tumesoma katika Luka 8 mstari wa 43, anasema ya kwamba mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, aliyetokwa na damu miaka 12, aligharamia mali zake nyingi, akawapa waganga, akaenda kwa madaktari akupata msaada, akaenda kwa kila maganga akupata msaada. Aliposikia Bugarika akaenda akupata msaada. Aliposikia mganga yupo Bugando akaenda akupata msaada. Aliposikia mganga yupo Mbeya akaenda akupata msaada. Lakini aliposikia habari za Yesu, kama unaposikia jioni ya leo, aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, huyu mwanamke alipozisikia habari za Yesu akasema yatosha, akasema yatosha. Sema yatosha, sema yatosha leo, sema yatosha, sema shetani kunitesa leo yatosha, shetani kunionea, sema yatosha. Yule mwanamke katika jamii za Uyahudi, mtu akiwa na tatizo kama hilo anatengwa, unakaa mbali, wewe ni najisi. Lakini yule mwanamke, ndugu zake wakati mwingine walichoka, walikata tamaa, hawakuliona tumaini tena. Wakati mwingine waliomba hata ndugu zake kwamba bora afe, kwa sababu miaka 12 ni miaka ya mtu. Sasa mtu mpaka anazaliwa mpaka anafika miaka 12 ilikuwa ni hatari kwa yule mama. Alikata tamaa sana, akavunjika moyo. Ndugu zake wakati mwingi wakamtenga. Unaambiwa ya kwamba Biblia inasema aligharamia mali zake nyingi, kama ulivyogharamia wewe mali zako nyingi kuwapa waganga ambao hawana msaada, kama wewe ulivyogharamia mali zako nyingi kupoteza pasipo msaada. Na ndio maana mpaka leo magonjwa yako unayo, umeang'ang'ania. Tunahubiri habari za Yesu, unatukejeli, lakini bado umefungwa kwenye roho za wagonjwa. Sikia nikwambie, huyu mwanamke aliposikia habari ya kwamba Bugarika bendera tatu wanahubiri injili vijana, akasema hapana, pamoja na haya yote nimezunguka, yatosha. Huyu mwanamke akanuia moyoni mwake. Kitu cha kwanza akanuia moyoni mwake. Sema akanuia moyoni mwake. Hakusemezana na mtu yoyote yule, hakuongea kama alikuwa na mume wake kumwambia, Kama alipokuwa na mke wake shangazi yake akumwambia, kama alikuwa na dada yake akumwambia, kama alikuwa ni nani akumwambia, akanuia moyoni mwake akasema, mimi nimesikia habari wanazohubiri Bugarika bendera tatu. Akasema hapana, yatosha mateso yangu. Nikasikia habari za huyo Yesu ambaye anatembea katika vijiji, nimesikia habari zake ya kwamba mwanaume akipita yeye anaponya. Akanuia moyoni mwake akasema, hapana, nitaondoka mwenyewe, nitaondoka mwenyewe. Sikia nikwambie ndugu yangu, sikia nikwambie kitu, sikia nikwambie kitu. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu ujanja wake wote umeishia kwenye magonjwa. Mwanadamu anaweza akaingia vitu vingi, lakini akikamatwa kwenye magonjwa hawezi akafurukuta, hawezi akasema chochote. Sikia nikwambie, ndio maana ninasema hivi, nina uhakika. Sikia nikwambie, unapokuwa unaumwa hawezi ukamwambia mke wangu, hebu nisaidie na mimi leo niende Bugarika kama bendera tatu sokoni, na mimi leo nikaangalia mazingira. Hawezi. Ndio maana nakwambia, wakati mtu anapokuwa kwenye magonjwa anatambua nini kinafuata mbele. Sikia nikwambie, mtu anapokuwa anaumwa anajua kabisa ya kwamba kaburi linafuata mbele. Hakuna kitu kingine ambacho huwa anakifikiria mwanadamu anapokuwa anaumwa. Sikia nikwambie kitu. Na ndio maana huyu mwanamke akasema hapana, mme wangu wa kazi gani? Nikifa mimi mme wangu ataendelea kuoa mke mwingine. Akasema ya kwamba nikimsikiliza shangazi yangu, mbona shangazi yangu yeye na mme wake wanaishi vizuri. Nikimsikiliza sijui nani mdogo wangu, mbona mdogo wangu yeye anaishi vizuri. Akasema hapana. Alitambua huyu mwanamke nampenda, nazipenda habari hizi kwa sababu nikizisoma najisikia furaha kwa imani aliyoionyesha, kwa msimamo aliyoonyesha kama mwanamke. Akajua ya kwamba atakufa peke yake. Alitambua ya kwamba alizaliwa akiwa peke yake. Alitambua ya kwamba atakufa akiwa peke yake. Na ndio maana jioni ya leo tunahubiri injili za Yesu kwa mtu mmoja. Huyu mwanamke alinifurahisha sana. Biblia inasema akanuia moyoni mwake akasema, nitaondoka. Kama wewe ambavyo leo utaamua kuondoka. Ukienda peke yako ukisema sitamwangalia mtu, ninataka nisikie habari za Yesu hizi, nimkiri mwenyewe kwa kinywa changu, nimwambie Yesu ninakupenda. Huyu mwanamke akasema hapana, kama leo nimezunguka kwa waganga ambao wanajiita waganga ndele, nimeenda huko sijapata msaada, wamesimamisha tu mapembe kwenye nyumba, alafu nyumba zenyewe chafu, sijapata msaada. Ndio maana nakwambia hata waganga wa kienyeji ni waongo, wanamhitaji Yesu hao, wanamhitaji Yesu wewe. Sikia nikwambie, sikia nikwambie kitu ndugu yangu, unaenda kwa mganga umechelewa, umechelewa. Kwa sababu ni mtu gani ambao umefungwa akili kiasi hicho? Shetani amefanyaje moyo wako kuwa upambanui? Shetani kwa nini amefunga fahamu zako? Unaondoka na hela zako pamoja na gari yako, unaenda tu umeambiwa kwa mganga yule kuna uponyaji au kuna hela, lakini ukienda nyumba anayokaa ni ajabu mpaka kuliko wewe. Mtu gani usio na akili wewe? Sikia nikwambie jioni ya leo, yupo mwanaume Yesu tunayemhubiri jioni ya leo, yupo mwanaume Yesu anayeweza kusaidia maisha yako. Hakuna jina jingine chini ya jua zaidi ya jina la Yesu. Ninaongea kwa ujasiri, nimemuona Yesu akifanya mambo haya, nimemuona Yesu akithibitisha. Sikia nikwambie, ni wakati wa kufungua macho yako, ni wakati wa hatua. Ninakipenda kitabu cha Kutoka, maana yake utoke hapo ulipo. Kama ulikuwa una mtazamo wa kuishi maisha ya dhambi, jioni ya leo badilisha mtazamo wako, toka hapo ulipo. Kama umekaa sehemu ambayo unaona wewe unatumikishwa na shetani, kila wakati unawaza uzinzi, kila wakati unawaza uchawi, kila wakati unawaza mambo yaliyo maovu, hebu leo nataka nikwambie, toka mahali hapo ulipo, ingia kwa Yesu wewe. Toka mahali ulipo hapo, ingia uonje utamu wa Yesu. Sikia nikwambie ndugu yangu, Hatujachanganyikiwa, hatujachanganyikiwa. Hebu fikiria kwa akili zako, watu wote hawa tumechanganyikiwa. Hebu fikiria, watu wote hawa wamechanganyikiwa juu ya Yesu. Sikia nikwambie ndugu yangu, leo hakuna kitu kibaya. Watu tunahubiri injili wanakejeli, ni kwa sababu ya viburi vya uzima walivyonavyo. Nakwambia kuna siku utalala wewe, utakamatwa na mkamataji. Akikukamata Yesu wewe, atakulaza kitandani, utatutafuta sisi, hautatuona tena. Kiburi chako hicho cha uzima unakiona kama kina faida, umesahau ya kwamba duniani sisi ni wapitaji. Sikia nikwambie ndugu yangu, hakuna wajanja wajanja. Sikia nikwambie, sema wajanja, sema wajanja. Wajanja wote wako kwa Yesu. Unajiita wewe mjanja, lakini wajanja wako kwa Yesu. Kwa sababu gani naongea hivi? Usitake kuniambia wewe ni mjanja. Wajanja wako kwa Yesu kwa sababu gani? Sikia nikwambie, wajanja wapo kwa Yesu kwa sababu wana uhuru na uhuru wa kweli ambao mchawi hawezi kufikia, ambao uzinzi hawezi ukaufikia. Sikia wewe, sikia nikwambie, unajiita mjanja. Sikia nikwambie kitu ndugu yangu, ninasema kwa sababu gani? Mtu yeyote ambaye hajaokoka, mtu yeyote ambaye hajaokoka hana uhuru katikati ya ulimwengu huu. Mtu yeyote ambaye hajaokoka hana maisha ya raha katikati ya ulimwengu huu. Mtu yeyote ambaye hajaokoka hana raha kama tunayopata ndani ya Yesu. Sikia nikwambie kitu, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Sikia nikwambie ndugu yangu, kwa Yesu ni raha, kwa Yesu tuna uhuru mzuri. Ndio maana magonjwa tunaponywa bure, ndio maana tunalindwa bure, ndio maana hata wachawi
Wanaipataga wapigwe.
hata wachawi wao wanatambua. Wao mchawi utambui kama Yesu ni mbabe. Mchawi hautambui kama Yesu ni mbabe.
Wanajua.
Sikia nikwambie, nataka nikwambie kitu ndugu yangu, maisha ya dhambi ni utumwa. Maisha ya dhambi ni utumwa, tena utumwa mbaya sana. Ndio maana unakuta mwanaume anaondoka, anamwacha binti wa watu ndani, anamwacha mke wake ndani, kwa sababu yeye ni mtumwa wa dhambi. Anaondoka anaenda baa, akifika baa ameingiana na kimada ya kwamba leo wewe ni my sweet, wewe ni my luxury, hakuna mwingine duniani. Wewe ni mchana, unamhitaji Yesu. Akili zako bila Yesu hauwezi ukamwona Yesu na hauwezi ukaona uzuri wa Yesu. Sikia nikwambie, ndio maana unakuta jambo hili tuna uhakika na Yesu, na ndio maana nimekwambia Yesu ni wa tofauti, na kwa Yesu kuna uhuru. Ndio maana unaona maprofesa wengine ni madaktari, wanasema usivute sigara, lakini daktari anavuta sigara. Lakini daktari aliyeokoka, daktari aliye na Yesu, daktari aliye na Yesu yuko huru. Uhuru ulio ndani ya Yesu. Nakwambia Yesu angalie elimu. Yesu anaangalia utayari wa ndani. Ukifungua moyo wako utamwona atakavyobadilisha maisha yako. Unajua ni wakati wa kufungua macho.
Yaani umeshinda.
Ni wakati wa kufungua macho.
Dakika 90 zimebaki za nyongeza.
Yaani unajua kabisa kwamba unatambua kwamba sitamani kufanya hivi, lakini kwa nini nafanya? Unakuta mnagombana na mke wako ndani, unamwambia mke wako tena sitakuja kupigana na wewe tena, lakini unakuta kesho umerudia tena. Unasema ya kwamba Kwa nini nafanya hivi? Ukishafanya, kwa nini natoka nje ya ndoa? Kama ni binti unasema kwa nini mimi nazini? Kwa nini mimi kila siku niko na Juma? Kwa nini kila siku niko na Ali? Kwa nini kila siku niko na fulani? Sikia nikwambie, hauwezi kupona wewe, hauwezi ukapona. Pona yako ni kuokoka, kusalimika kwako ni kuokoka, kusalimika kuokoka. Sikia wewe, unahitaji Yesu, na ndio maana nikwambie, hauwezi ukashinda dhambi ya uzinzi kama hauna Yesu. Hauwezi ukashinda roho ya uchawi kama hauna Yesu. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Unawezekana familia yako imepita katika shida muda mrefu, watoto wako walikuwa wana hali nzuri, lakini kwa sababu ya wachawi, sema wachawi. Unajua wachawi nao tuwaseme tu, tusiwache.
Usiwache.
Kuna wachawi, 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 yaani wachawi wanamhitaji Yesu. Sikia nikwambie, ndugu yangu, usipokubali kuokoka, maisha yako yatakuwa chini ya mchawi wakati wowote. Wewe utakuwa kiti, wewe mwenyewe utakuwa kitanda kuzimu. Na ndio maana usiku unapolala unaota unafukuzwa, ndio unafukuzwa wewe huna Yesu. Ndio maana unapolala usiku unaota kama unakula mikate sijui nyama za watu. Ndivyo ilivyo, wanakubeba hao wachawi, wanakupeleka kuzimu, unaenda kula nyama za watu. Na ndio maana wakati mwingine umelala vizuri tu, ukiamka asubuhi unajisikia kuchoka, mara unajisikia vibaya, kumbe ulikuwa ni kitanda cha wachawi. Sikia nikwambie kitu, wachawi hawafai kuishi. Tena Biblia inasema mchawi hastahili kuishi, kufa tu, dawa yake moja ni kifo tu. Sikia nikwambie, shule moja, kuna watu nyumbani kwetu sisi Mbeya, tokea Mbeya, kuna mwalimu mmoja alikuwa anapiga sana wanafunzi, alafu alikuwa hajaokoka, akampiga mwanafunzi mmoja, akamtandika sana. Hakujua kusema yule mwanafunzi anayempiga, kumbe mwalimu hajaokoka, mwanafunzi ndio baba yake na mama yake wote wachawi. Sikia nikwambie kilichowapata. Yaani eti wachawi wanakataza hadi watoto zao wasipigwe fimbo shuleni, kisa kuwatishia walimu. Lakini yule mwalimu walikuwa wanapiga wawili, walikuwa walimu wawili, mmoja ameokoka, mmoja hajaokoka. Wakasema hawa hawezi wakatuchezea kwa sababu babake ni mchawi. Wakaanza kupiga, wanapiga yule mtoto. Yule mwalimu ambaye alikuwa hana Yesu anamwiga yule mwenzake ambaye ana Yesu, alafu amesahau kwamba yeye kinga hana. Sikia nikwambie, unaweza ukaishi na rafiki yako ukajivunia, ukasema labda kitu fulani mimi nakiweza kukifanya, kumbe mwenzio anajivunia Yesu aliye naye, kwa sababu Yesu ni kamanda, Yesu ni bouncer ambaye anakuambia kwamba ukimtaka Yesu hakuna chochote ambacho kitafanyika. Mwalimu akapiga akapiga, wakaondoka. Akafika usiku, wakati wanaenda kulala, mwalimu yule ambaye ameokoka akasema, Mungu ninashukuru kwa sababu umesema tusimnyime mtoto
Mapigo.
Sasa yule mwalimu ambaye alikuwa hajaokoka, yeye akafika tu akalala. Sikia kilichompata yeye, alilala, asubuhi anaamka, yupo katikati ya mto, amelala na godoro lake. Sema niko wapi? Watu wanamshangaa, umepata nini wewe ndiye mchawi? Sikia nikwambie, huwezi ukajivunia kitu chochote chini ya jua kama huna Yesu. Tunaongea hivi hata wachawi wanazifahamu hizo habari. Ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama utumwa. Napenda kurudi hapa pa utumwa. Watu wanateseka kwa utumwa. Watu wanateseka kwa sababu hawajatambua njia. Watu wanapata shida kwa sababu hawajatambua njia. Na ndio maana Mungu alipoona wana wa Israeli wanateseka, alipoona wana wa Israeli wamesumbuka muda wa miaka mingi, akamwambia Musa, ninakutuma leo, hebu nenda kwa Farao ukamwambie ya kwamba awape ruhusa wana wangu. Na ndio maana leo tumekuja tunawaambia wachawi ya kwamba leo lazima waachilie ruhusa za wana wa Mungu wa Bugarika bendera tatu, kwa sababu wamezisikia habari za Yesu. Sikia nikwambie, Amesikia kilio chako. Yesu amesikia mateso yako. Umeteseka muda mrefu sana, umekata tumaini, umesema bora nife kuliko kuishi. Nakwambia usife wewe, yupo Yesu anayehubiriwa jioni ya leo. Ikiwa unasikia nyumbani, inakwambia ya kwamba yupo Yesu anayehubiriwa jioni ya leo. Sokoni Bendera Tatu, usiuawe, usijinyonge wewe. Ninakwambia jioni ya leo tumeleta tumaini jipya, tumaini la Yesu Kristo ambaye anasema ya kwamba alijitoa dhabihu kwa ajili ya wanadamu, alijitoa dhabihu kwa ajili ya Rebeka, alijitoa dhabihu kwa ajili ya watu wa Bendera Tatu. Akasema Yesu, akasema Mungu nitume mimi, nitume mimi nikaokoe watu wa Bendera Tatu. Ni mwanaume gani aliyewahi simama mwenye historia ambaye alisema nitume mimi nikaokoe watu kama sio Yesu tu? Ndio maana tunasema Yesu ni mwanaume. Ndio maana ndugu yangu, ukiingiliwa leo na majambazi ndani, mume wako anakukimbia. Kwa sababu gani? Anasema jiponye nafsi yako. Lakini ukiwa na Yesu ni kila kitu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, tumezihubiri habari za Yesu toka Jumatano siku ya leo mpaka siku ya leo tumeongelea habari za huyu Yesu. Hatujaongelea elimu zetu hazitufai kitu chini ya jua, lakini tumeongelea habari za huyu mwanaume Yesu, habari za huyu mwanaume Yesu. Ninasema habari za huyu mwanaume Yesu, ninatangaza habari za mwanaume Yesu, tangaza, nasema tu za Yesu, hatujaleta kitu kingine. Biblia inasema ya kwamba cha kwao walio wa kwao wakalikataa. Tumekuja Bugaika, umesikia habari za Yesu toka Jumatano. Sisi leo ndugu yangu tuna salenda, lakini injili imekufikia. Sisi ni wajumbe tu, sisi tu za Yesu. Ndugu yangu, kama unaona maneno haya ni mzaha, kuna siku utaumwa, na nadhani ushawahi umwa. Nakwambia kwamba Mungu atabadilisha historia ya maisha yako endapo utageuka. Atabadilisha historia ya maisha yako endapo utabadilisha mtazamo wa maisha yako. Atabadilisha historia ya maisha yako endapo utakubali kutoka mahali ulipo bila kumwangalia babako, bila kumwangalia mamako. Hebu jioni ya leo, Yesu ni wa thamani, anakupenda. Badilisha mtazamo wako, hebu toka mahali ulipo. Tumesoma hichi kitabu, kina maana sana. Tumeimba bendera, wimbo wa taifa. Kwa sababu gani? Tunataka kuipepeza bendera ya Yesu mahali hapa. Tuna uhakika na huyu Mungu ambaye tunamhubiri. Hebu simama mahali ulipo, na kuomba tusimame. Siku ya leo ni siku ya mwisho ndugu yangu. Tumehubiri habari za Yesu, tumehubiri uzuri wa Yesu, tumehubiri kwa ajili ya Baba Yesu alijitoa agano kwetu, na ndio maana Mungu akaliangalia agano ambalo alipatana na wanadamu, akamwangalia Yesu alipojitoa msalabani, akaangalia maumivu yake makali, akaangalia damu na maji vilivyomtoka, akaangalia maumivu aliyopata mtoto wake, akasema hapana, nitasema na watu waende pale Bendera Tatu wakaseme habari zangu, wakaseme habari zangu. Sikia ndugu yangu, nikwambie, unaweza ukasogea hapa mbele. Siku ya leo ni siku ya mwisho wa mkutano, tunahitimisha mkutano wetu ndugu yangu. Naomba usogee mahali ulipo, popote pale, kwa kumheshimu Mungu. Kwa kumheshimu Mungu, naomba tusogee. Kama unaondoka usiondoke na kuomba, kwa sababu hujui kitu gani kitakachokupata mbele. Na kuomba kwa kumheshimu Mungu, sogea mbele hapa ili tuweze kutamka baraka katikati ya mji huu, tuweze kutamka baraka juu ya maisha yako, kwa sababu hakuna kitu kizuri chini ya jua zaidi ya kuwa na Yesu. Ninakuomba Mungu yangu usogee mahali hapa ili tumuombe Mungu pamoja. Sogea tu, sogea mbele kabisa, sogea mbele na kufunika macho yako. Watu wote tufunike macho hapo, tuinue mikono yetu juu.
Hakuna cha thamani ndugu yangu. Pesa zako sio za thamani, wala mali zako sio za thamani, wala elimu yako,
Thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
maana Yesu ndio wa thamani. Maana hivyo vitu vyote utakufa utaviacha, mali zako utaziacha, mke wako utamwacha, jirani yako utamwacha.
Kuwa thamani, Yesu wa thamani,
Hebu jioni ya leo tafakari, tafakari uzuri wa Yesu ndugu yangu.
wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa thamani.
Wakati umenyosha mikono yako juu, naomba tutulivu, naomba vyombo vizime. Wakati umefumba macho yako, inua mikono yako juu. Nitaenda kuomba maombi haya kwa watu wote. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Mfalme wa amani, tazama Bwana, mtoto wako umenyosha mikono mbele zako. Kila aliyekuja kwenye mkutano huu Bwana umekusudia, si kwa akili zake wala fahamu zake Bwana, amesikia maneno yako uliyosema. Bwana, unajua kila mmoja hitaji lake, unajua jinsi shida inayompata mama yule, unajua mateso anayoteseka binti yule, unajua mateso anayoteseka mama yule, unajua mateso anayoteseka kijana yule, unajua mateso anayoteseka baba yule. Bwana, tazama mikono hii Bwana, nimeleta wingu lako, Roho Mtakatifu akahudumie sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Bwana, akutane na haja ya moyo wake kila moja moja. Bwana, ninatamka na kuachilia uzima, ninatamka kuachilia neema, ninatamka na kuachilia uzima katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu stahili. Asante Yesu kwa uwezo wako na nguvu zako. Wakati umefumba macho, kama watu wote tumefumba macho, kama kuna mtu anasema yatosha, nimeteseka yatosha, ya kwamba nimepata shida yatosha. Unasema jioni ya leo nataka nimrudie Mungu wangu. Unasema jioni ya leo nataka nirudi kwako Yesu, nimezisikia habari zako. Kama yule mwanamke ambaye alizisikia habari zako akaponywa magonjwa yake alipokuamini. Kama upo mtu wa namna hiyo, unasema leo nataka nimpokee Yesu abadilishe historia ya maisha yangu. Hebu nyosha mkono mahali popote pale ulipo. Wewe unayesema kwamba nataka nimpokee Yesu, unasema sijaona cha thamani chini ya jua, bora nimpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono wako kwa ujasiri kabisa, kama yule mwanamke alivyoondoka kwa ujasiri akamwendea Yesu, akaona ugonjwa wake amepona. Nikwambie kitu ndugu yangu, nyosha mkono wako mahali popote, usimwangalie jirani yako, usimwangalie ndugu yako, usimwangalie kushoto kwako, usimwangalie kulia kwako, maana ulizaliwa ukiwa peke yako na kufa utakufa peke yako. Ulizaliwa ukiwa peke yako, utaondoka duniani ukiwa peke yako. Kwa ujasiri mwingi, nyosha mkono wako mahali ulipo, unasema Yesu nakuhitaji.
Haleluya. Ndiyo Bwana.
Kwa ujasiri usiogope, mwambie Yesu ninakuhitaji jioni ya leo. Tunahitimisha mkutano wetu ndugu yangu, nyosha mkono wako mahali ulipo.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Yesu,